Ina wapungufu wa wajinga. Wajinga hakuna tena. Na nataka niseme huyo jamaa anaitwa Kola ambaye hawa jamaa wanataka kutumia. Unajua hakuna mwizi ambaye atatoka nje bila kushirikiana na mwizi wa nyumbani. Kwa hivyo hawa majamaa wanaotaka kuleta hizi stori za Huduma Namba, hawa ni jamaa ambao wameshikana na international criminal, na wao wenyewe hapa tunawajua biashara zao. Kwa hivyo sisi si wajinga, tunakataa hizo stori za Huduma Namba. Kwanza tunadai Huduma Namba ile tumeandikisha kwanza. Nyinyi mulipata? Mulipata? Sasa kama ya kwanza hatujapata, ya pili ina haja gani? Hawa ni watu ambao wamejipanga na wanataka kutupora kama walivyotupora pesa za corona.
Pesa nyingi sana wanaweka pale ati Mkenya apatiwe Huduma Namba. Mimi nimeuliza hii Huduma Namba itaongeza mifuko ya Wamasai ama itaongeza? Nimeambiwa haiwezi ikaongeza. Na mimi niko na habari kwamba kuna mhalifu mkubwa hapa duniani anaitwa Mathias Kola. Mathias Kola alikuwa kule Ujerumani huko, anatoka huko alikwenda kule Russia, akahusika kwa sakata kubwa ya mabilioni 15 ya pesa ya Kimarekani. Sasa huyo ndio serikali ya Kenya imeshikana na yeye, ati yeye ndio ana develop hii mambo ya Huduma Namba. Hii mambo ya Huduma Namba inaweza ikafanywa na chuo kikuu cha University ya Nairobi bila malipo yoyote. Na Wakenya hatutakubali pesa ya umma itumiwe na wahalifu kama kina Mathias Kola. Juzi wamesema kwamba kuna COVID-19 na COVID-19 ilikuwa tu homa.
Hii maneno ya Huduma Namba, tumeona wameanza ukora kama ile walileta wakiongea maneno ya corona. Mkaona chai inakunywa ya milioni 4, maneno ya corona. Nyinyi mlinunuliwa masks ama kupewa PPE ama anything huko? Mumeona? Hamujasikia mahali popote? Kwa hivyo tunasikia kwa hii Huduma Namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba, na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura. Mtaitikia Hustler Nation tuibiwa kura? Mtasimamia kura zetu? Nikikaa chini na wewe Mathias Kola mwenye umeletwa kufanya hiyo maneno ya huduma. We need to know why you are here. We need to know why procurement is being done by NIS instead of the parent company. Na ile huduma ingine tulifanya hatujaona matokezi, ama mulisikia wapi?
Sasa wanatupangia ati homa ingine, ati wewe ukiwa mtu wa Kajiado, watoto wako, mbuzi yako, kondoo yako, ng'ombe yako, ati uweke kwa kadi inaitwa Huduma Namba. Hiyo kadi ndio unasikia wameleta wazungu. Hiyo mkora mzungu anaitwa Mathias Kola. We want to tell you, we shall not allow you to carry on your shadowy criminal activities in the Republic of Kenya. Hamwezi tuibia pesa ya corona tena mtupangie mtembee na watoto na ng'ombe na kondoo na mbuzi zetu ati tuweke kwa card iende na mzungu, ati alafu utupangie ati utaiba kura ya mahasla na Huduma Namba. Tunataka tuwaambie, if it is about public procurement, you have no business taking public procurement to the National Intelligence Service.